Kuna kijana mmoja mimi nampenda, lakini yeye hanijui bwana, anaitwa Joti. Yupo Joti? Yupo hapa? Joti yupo? Basi ukimwona mpe salamu zangu, alinifurahisha, nilikuwa namwangalia katika video. Kuna mzee mmoja Joti anapenda binti yake, akaenda akampelekea barua na shilingi zake au 5,000 au 8,000. Yule mzee kamrudishia barua yake, kamwambia wewe hufai kuwa na binti yangu, lakini ile hela ya Joti kabaki nayo. Basi patamu hapo. Joti anambia mzee, nirudishie hela yangu. Unajua kuna taratibu zingine hela kama hizi ukibahatisha Joti hazirudi. Mzee wangu nilikuwa namuona hapa, kwa sababu siku ile nakwenda kuchukua fomu nikatoa hela, mwenyekiti sikumkuta, katibu mkuu sikumkuta. Nilimkuta mzee wangu mmoja amekaa pale, anaitwa mzee Sefu Watibu, alafu yuko na wenzake wa chama wale, ana mfuko ule, wanaongea kwa vichwa tu, huyu Makongoro vipi, kishatoa hela huyu eh, aya mpe mfuko. Sasa hujui, unalolijua kwa uhakika ni kwamba jina litarudi moja na hakuna hata hela yoyote itarudi, ile hela inauma. Sasa Sumaye, mimi nimetoa hela nishakuwa mpole, yeye mkali sasa. Anafanya kwamba utaratibu wa kuchukua fomu eti kaliwa. Lakini mimi naelewa bwana, mimi nitoa. Na sio huyo, tulikuwa wengi. Mzee Wasira naye alitoa hela. Tupo naye hapa. Yule mzee ana kinyongo kama Sumaye. Mungu ambariki sana mzee Wasira. Na yeye akatuambia Sumaye, akatuambia hiki chama mkimpa Lowassa kugombea urais hiki chama, alisema kusema mkimpa Lowassa chama hiki mimi nitahama, kwa kuwa yeye ni mtu wa muhimu, kwa kuwa tunamuheshimu. Lowassa tulimpa tukumpa, kahama hajahama. Sasa huyo ni mkweli au muongo? Maana ndiyo shida ya kusema uongo. Kusema rahisi, kuukumbuka tabu. Kasema yeye chama hiki akipewa Lowassa ataondoka, kwa maana ya kwamba chama hiki kitakuwa kinakumbatia mafisadi. Mbona yeye sasa ameenda kumkumbatia? Tumueleweje? Leo nimesema siongei sana. Nitakapokuwa nakuja tutabakia mimi na nyinyi tu. Nitaongelea masuala haya kama sehemu ya sababu ya kueleza kwa hoja na sababu za kihistoria kwa nini nyinyi wenzangu na Watanzania wengine tukichague Chama cha Mapinduzi na tumchague Magufuli awe rais wetu wa awamu ya tano. Sawa sawa, ndugu zangu. Mimi nachosema hivi, nikuulizeni.